Kwetu.
Tukisema mitaa imetulea, tunamaanisha kwamba mitaa imetufunza na kuweza kutufundisha vitu vingi sana kutoka huku kwetu. Huku ndo kwetu. Mimi binafsi sijajua hapa niko wapi, lakini wenyeji wa hapa watakuja kutuambia hapa ni maeneo gani. Lakini huku kwetu, kama huko kwenu mnakula keki, huku kwetu miogo ndo kitafunio kikubwa sana na kinapendwa hatari. Naona miogo na viazi. Bidada, vipi habari za asubuhi kwanza?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Asa mimi nataka miogo. Mimi nikajua miogo kumbe viazi.
Miogo ipo.
Iko wapi sasa mpaka hivi jamani?
Ipo kwenye deli.
Iko kwenye deli, lakini naona mmoja huu ambao umechambuka chambuka. Karatasi liko wapi sasa? Yaani hivi ndio vitafunio vyetu huku kwetu. Sasa ndugu yangu, kama huko kwenu nyinyi mmezoea keki, mambo fulani mazuri mazuri, huku kwetu sisi miogo namna hii lazima ihusike chumvi kidogo. Kama ushingapi?
100.
Mbona nipunja? Asante bwana. Acha mimi nijaribu kuzungumza na wakazi wa hapa niweze kujua kitafunio. Bro, mambo?
Shwari vipi?
Shwari. Wanakuita nani?
Naitwa Bushiri.
Nani?
Naitwa Bushiri.
Bushiri, mimi nimenunua miogo. Hivi ni mitamu kweli? Maana kuna miogo mingine michungu kapri toilet.
Miogo yake mizuri.
We, na ndio kitafunio kikubwa cha huku kwenu.
Eh,
Mtazamaji anayo hamu na shauku kutaka kujua kwani huku wapi?
Ah, Tandale kwa tumbo.
Tandale kwa tumbo. Naona umekaa unasubiri miogo ama ni vipi?
Ah, nimekula zangu pozi hapa, nishashiba miogo yangu kwa sister hapa.
Ehe.
Haina noma.
Lakini mimi hajaniwekea kachumbari kwa sababu nimenunua mwogo mmoja.
Tumwa kachumbari yake iko fresh.
Wewe.
Eh.
Tandale kwa tumbo. Tandale kwa tumbo, mazingira yetu ndio haya ambayo unayaona. Hapa jiko la muhogo, hapa mtaro maji machafu yanapita, tunakula miogo na kachumbari kwa raha zetu, kwa shida zao. Nataka nipige story mbili tatu na wakazi hawa wa maeneo ya Tandale kwa tumbo. Niweze kujua bwana maeneo kwa nini paliitwa Tandale kwa tumbo? Kwa tumbo nataka nimjue huyu tumbo huyu. Ni mzee ambaye alikuwa na tumbo kubwa ama ni vipi? Acha nijaribu kuzungumza. Mama. Hodi jamani. Hodi, hodi, hodi. Nikae hapa katikati. Jamani, nitaenea kweli? Maana niko mashallah.
Kaa chini hapo kidogo.
Vipi shwari?
Poa poa, niambie.
Mko poa?
Tunashukuru kabisa.
Sasa mimi nimezoea asubuhi watu wanakuwa kwenye mihangaiko, afu mmetulia hivi, pana nini kwanza?
Tunapanga ratiba yetu ya mpira, watu wengi tupo katika mashindano. Kwa hiyo tunapanga ratiba yetu, tunacheza mashindano kesho. Bosi tuna boda boda.
Ndio boda boda zile pale ambazo unaziona mbele yangu.
Ya. Yaani hapa yenyewe sisi tuko kazini, lakini pia vile vile tumekutana kama hivi, tunakuwa tuna agenda yetu ambayo tunajadili nini. Kwa hiyo inakuwa fresh kabisa.
Na wewe ndio mwenyekiti.
Na mimi ndo mwenyekiti na hili ndo daftari langu.
Na ile hapo ndo daftari la mahudhurio. Asokuja mnamfanyaje?
Dai bwana, yani ukijijua hujaja hapa.
Daftari la michango.
Hilo daftari la michango.
We.
Kwa hiyo yenyewe pia mchango muhimu hapo.
Begani begani.
Chochote ulichojaliwa kwa ajili ya timu.
Kwa ajili ya timu hiyo. Huku ndio kwetu bwana, vitu kama hivi vinapatikana sana. Leo tupo maeneo ya Tandale kwa tumbo. Kwa nini panaitwa Tandale kwa tumbo hapa?
Au mimi sifahamu.
Haujui? Umelikuta tu. Mkongwe. Mkongwe ni yupi?
Bwana sikia. Hapa kwa sababu gani panaitwa kwa tumbo?
Wanasakiziana mpira.
Hapa kwa sababu panaitwa kwa tumbo kwa kuna mzee wetu mmoja anaitwa Tumbo Tumbo, alikuwa anakaa hapo juu hapo. Au sio bwana? Yeye yani huyo ndo alisababisha umaarufu wa hapa kuitwa kwa tumbo kwa sababu yake yeye.
We.
Yeah.
Huku kwetu kitafunio kikubwa ni miogo.
Hapa palikuwa panaitwa mpaka Liamba.
Mpaka liamba.
Watu wengi wa Tandale wageni hawezi kulijua hilo jina, ila sisi wenyeji tunajua.
Yaani mpaka kuche ndo maana.
Mpaka kuche kwa kuna hoteli pale kwenye duka lile ambalo watu wamesimama pale. Kuna hoteli inaitwa mpaka Liamba.
We. Lakini hatimaye bwana Tumbo akahamia na akalichukua jina la mtaa Tandale kwa tumbo.
Kwa hilo jina ya mtaa kwa tumbo.
Na kukaribisha sana zaidi ya sana. Hii ni kwetu ya Wasafi TV, iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Mkeka tayari tumeshautandika wenye rangi tatu ambazo ni mbeleko, ngendembwe, bila kusahau kungwi. Kwa namna moja ama nyingine, tumaini langu ni kwamba utaweza kufurahi, utaburudika na elimu utaipata ya kutosha kabisa. Fata Bint Abdullah ndo langu jina. Ukiniita Ndimu Mkata Shombo unakuwa hujakosea tuma mwenye utamu wangu. Behind the camera anasimama Salum Maganga, na ule wasaa wa kwetu ni huu hapa, lakini nikupeleke moja kwa moja kwenye mbeleko. Kunani leo kwenye mbeleko? Tupo maeneo ya Tandale kwa tumbo, lakini tulifunga safari mpaka maeneo ya Kigamboni kuweza kujua mawili matatu. Karibu bwana.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Awali ya yote tungeweza kukufahamu.
Mtazamaji anayo hamu na shauku kutaka kukujua tunazungumza na nani?
Mimi Mzee Salum, mimi Mzee Salum Suleiman.
Mzee Salum Suleiman kutoka maeneo ya Kigamboni Magogoni. Kuna sababu ambayo sisi imeweza kutufanya kuja huku leo, lakini nimweke wazi tu mtazamaji kwamba kilichotuleta huku ni mwanao aitwaye Rashid Salum.
Rashidi Salum.
Rashid ni mlemavu, ana ulemavu wa viungo. Ulimzaa akiwa hivi ama ilikuwa kuwaje?
Amezaliwa hivyo hivyo. Hakupata duniani tangu kuzaliwa tu, mguu mmoja nusu. Kwa hivyo kazaliwa hivyo hivyo.
Na Rashid ni mtoto wako wangapi kwenye uzao wako?
Wangu wa pili.
Kwanza yuko wapi?
Yuko hapa anaitwa Suleiman.
Katika mazingira hapa nyumbani tumeyakuta ni wewe, yeye, kaka hatujamuona, kaka yake na Rashid. Mama yuko wapi haswa?
Mama yake ameshakwenda mbele za haki.
Alishafariki. Muda gani tangu amefariki?
Huu umefika mwaka wa 3. Lakini ilikuwa tushatengana.
Mlikuwa mmetengana.
Ilikuwa watoto nao mwenyewe kwa kuwa nimewalea mwenyewe tangu udogo mpaka wamepata umri huu nao mwenyewe.
Umetuambia kwamba uliweza kutengana na mama yake Rashid kabla hajafariki, ukawa unakaa naye yeye mwenyewe. Kutokana na hali halisi ya Rashid jinsi alivyo, mahitaji yake yanakuwa kuwaje?
Mahitaji yake ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kila unachopata anachokujalia hata kama hakitoshi ndio hivyo hivyo, siku zinakwenda.
Inapotokezea umekosa, kuna maneno gani ambayo unakuwa unampa Rashid kiasi kwamba hawezi kujuta?
Asimpi maneno kusema labda akasirike afanye nini, anajua, namwambia tu mwanangu leo hali imekuwa hivi hivi. Na kidogo naye ananisikia babake jinsi nilivyo, anaelewa, hana tabu.
Kadri siku zinavyokwenda, Rashid anakuwa anajifunza nini kutoka kwako kama baba?
Kwa kujifunza kutoka kwangu, kwa kusema kumpa usia tu.
Mahitaji ya Rashid kwa upande wa elimu yapo vipi na unasimama vipi kama baba kuhakikisha kwamba licha ya hali ya ulemavu alionayo lakini bado anapata haki yake ya msingi ya elimu?
Haki yake ndio hivyo hivyo, mahitaji ya haki yake baadhi natekelezea, mfano madaftari, makaunta buku, sijui uniform nampatia.
Ni mara ngapi umekuwa ukishiriki kama baba kuweza kufika shule kuweza kuangalia maendeleo yake ya elimu, ana participate vipi kama mwanafunzi na wanafunzi wenziwe pale shuleni?
Kwa kusema kweli shuleni nimewahi kwenda kama mara mbili tu.
Ni kwa nini na wewe ndio mzazi pekee ambaye upo karibu na Rashid?
Unajua kutokana na muda saa nyingine kuhangaika, kutokana kimaisha, kutokana nipo mimi peke yangu hapa kuhangaikia hawa, ndio hivyo kutafuta. Ndio hapo sasa kupata muda saa nyingine wa kwenda ule kidogo inakuwa tabu, ila sana kuwa naangalia maendeleo yake kwenye vitabu, kwenye makaunta yake yale, ndio kuwa naangalia muda.
Sasa una uhakika gani kama Rashid anafika shule kwa wakati? Una uhakika upi kama Rashid anafika shule?
Kutoka napata kwa hakika kutokana na wenzie na namba ya mwalimu ya simu. Huwa napiga. Na yeye kama kuna matatizo kule kutoko nini, napigiwa kutokana ilipo shule na hapa karibu. Karibu sana ilipo shule na hapa nyumbani.
Kidato cha pili ambacho Rashid yupo kwa sasa, I mean ameanza shule ya msingi mpaka akaanza elimu ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha pili, unasema kwamba ni mara mbili tu umeweza kufika shuleni.
Kwanza hapa sekondari.
Huoni kwamba unakosea kama baba?
Kutokana niko peke yangu mlezi, sina msaidizi.
Kwa nini usio unamwambia kakake nenda ufuatilie mdogo wako shule?
Kaka yake huyo siku moja moja naye alikuwa anakwenda shule. Inapotokea kuitwa kwa kama niko kwenye hangaiko anakwenda, namwambia nenda. Anachokwenda nachoambiwa, akija huko akirudi nyumbani ananieleza.
Umekuwa ni nguzo kuu ya wanao hawa wawili ambao wanakutazama kwa kila kitu, si ndio eh? Hebu niambie kwanza, ni shughuli ipi ambayo unajishughulisha nayo kuhakikisha kwamba unapata riziki yako ya kila siku watoto waweze kula?
Mimi lipo kuna kijiduka genge mfano cha rafiki yangu ndo nilipo hapo, cha rafiki yangu mimi ndo nilipo hapo napojishikiza shikiza.
Umeajiriwa ama
Yaani kuelewana tu. Kibinadamu kuelewana tu. Hapo ndo nilipo hapo.
mbali na hiyo hauna kazi nyingine?
Hamna kazi nyingine.
Sasa hauna kazi nyingine, mahitaji ya Rashid kwa siku yanapatikana vipi?
Ndio hivyo hivyo kula tu. Kula. Ikipatikana chakula tunakula.
Na
Ukiona kitu chengine labda cha mahitaji hela cha zaidi basi namwambia subiri kwa muda.
Kwa haraka haraka inakuwa sina uwezo, inabidi nitumie muda nihangaike zaidi ya hapo nilipo. Nipige labda huu niombe msaada huku, niombe msaada huku, nipate kufanikisha kile anachokihitaji.
Kwa hiyo ule mlo wa mara tatu kikawaida kwako wewe ni ngumu sana kwa watoto wako.
Kwa mlo mara tatu, hapana, hapatikani. Mara mbili tu.
Kuna mahitaji gani ambayo Rashid anakuwa anayahitaji lakini kutokana na hali duni ambayo uko nayo inakuwa vigumu sana kuyapata kuweza kumtimiza?
Cha kwanza mguu. Swala la mguu mwenyewe ndo analolihitaji na mguu wa bandia. Hilo yeye mwenyewe ndo analihitaji.
Na labda ulishawahi kufuatilia kuweza kujua gharama za mguu ukoje ama ni mguu aina gani ambao unahitajika?
Kuna kipindi tuliambiwa mambo ya misaada misaada, nikaenda kumwandika hapo kwenye kata hapo, tukaitwa tu kwenye watoto wenye walemavu, tukajaza majina pale, tukaambia itapokuwa tayari, tukaacha namba za simu tutapigiwa mpaka leo hii.
Na hukuwahi kwenda kufuatilia ilifikia wapi?
Walisema tukaeni tutapiga simu, wasema asije ikiwa tayari ikifika taarifa, kwa kuwa namba za simu mshaacha, tutapiga simu.
Tukiachana na mguu, ni mahitaji yapi mengine ambayo ni ya lazima kwa Rashid lakini ni ngumu sana kupatikana kwa wakati?
Kwa ya lazima kwake, mfano cha kwanza mahitaji ya lazima inakuwa kula. Mahitaji mengine tena kwake ya lazima labda upande mfano kivazi. Unaona hapo upande wa kivazi, maana kivazi cha kidogo cha kusema nataka nguo hii, nguo hii, uwezo unakuwa huna, inabidi ujitafute, pengine unapata nguo tofauti na ile pengine kinafsi anaipenda mwenyewe, utafanyaje? Inabidi umpatie tu.
Okay, tuweze kukamilisha mazungumzo yangu mimi na wewe. Yawezekana kuna taasisi za kiraia, asasi mbalimbali, mashirika binafsi, mtu mmoja mmoja akaweza kuona na akakifahamu cha ambacho unakizungumza. I mean, kuna kitu ambacho unakitamani aidha kitokee kwa mtoto wako au uweze kuona kuna msaada ambao anaupata mtoto wako. Ni kitu gani hasa ambacho unatamani kukiona kinatokea kwa
Msaada wa kwanza upande wake mguu wa bandia. Iko ndo msaada wa kwanza, mguu.
kingine?
Na chengine kinachofuatia hapo labda kwenye masuala ya elimu, labda ujuzi, kitu cha kusomea, mfano hiyo tena kile kitu ye mwenye idea gani anayetaka ndani ya nafsi yake, hiyo itabidi awe azungumze mwenyewe kwa kile idea anayetaka.
Na yawezekana wapo kati hao ambao nimewataja wakaamua kukusaidia, wanakupataje?
Mimi yani kunipata namba za simu nayo 071 64 72 32 7 mwisho.
Za simu. Sawa sawa, mimi nikushukuru sana baba na asante kwa muda wako.
Asante, asante.
Mtazamaji, huyu ni baba mzazi kabisa wa kijana Rashidi Salum, ndio ambaye tumeweza kuja kuzungumza naye kwenye MBELEKO Yetu kwa siku ya leo maeneo haya ya Kigamboni Magogoni. Kuna sababu nyingi sana ambazo anakutana nazo zinazoweza kumfanya ashindwe kutimiza mahitaji muhimu ambayo kijana wake anahitaji kwa wakati. Hebu tuweze kuifunga safari kutoka hapa mpaka shule, tuweze kuzungumza mawili matatu na mkuu wa shule, lakini pia tuweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwalimu wake wa darasa. Halafu tutarudi hapa hapa tuweze kuzungumza na Rashidi mwenyewe.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Melisius Daniel Kayombo. Mimi ni mkuu wa shule Tungi Sekondari, na mada kuu hapa tunamwongelea mwanafunzi wetu Rashid Salum ambaye tulimpokea mnamo Januari 2018 akiwa kidato cha kwanza. Na sasa huyu mwanafunzi yupo kidato cha pili. Sasa kutokana na changamoto jinsi aliyonayo kwake imekuwa kwake ni ngumu kidogo kuweza kukabiliana na mazingira ya safari ndefu kutoka kule anakoishi mpaka shuleni. Kwa hiyo kukaa kwake jirani kunamrahisishia yeye kufika shuleni bila shida yoyote ile. Kwa kweli ni changamoto kwa Rashid Salum. Ni changamoto kwa sababu tangu tulipokuwa tumempokea mnamo ile Januari, ana matatizo sana ya miguu, ana ulemavu wa miguu. Sasa tukuta inamweka kwa shida sana kuweza kufika shuleni kwa wakati. Na wakati mwingine mimi mwenyewe huwa nasimama kwenye Pembe za njia kuweza kuangalia nani amechelewa. Sasa kwa anafanya utakuta Rashid pia naye anakuwa miongoni mwa wale ambao wanachelewa, lakini sasa ukimwangalia jinsi anavyotembea, jinsi magongo anavyoyatumia, kwa kweli utamuonea huruma kwamba kwa kweli uchelewaji wake, japo kwamba anakaa jirani sana, ni changamoto kwake kufika shuleni. Mimi kama mwalimu na pia mkuu wa shule, nahakikisha kwamba na mobilize wenzangu na wataarifu wenzangu juu ya hali halisi jinsi mtoto alivyo, na tuweze kumsaidia aweze kumudu masomo yake. Ndio kama nilivyosema kwamba kufanya donation na wenzangu tukapata hiyo miguu ambayo anatembelea sasa hivi ni juhudi za walimu wa shule sekondari Tungi. Baada ya kuona kwamba kwa kweli mtoto sasa anashindwa kufika shuleni na shida kubwa ni miguu ambayo hana. Kwa hiyo tufanyeje? Tukaamua tufanye mchango hatimaye tuweze kuwezesha kupata hiyo miguu ambayo anafika nayo shuleni sasa hivi. Hata nafikiri mmemwona hapo nje. Basi hayo magongo anayotembelea ni juhudi za walimu wangu hapa.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Bado tupo ndani ya MBELEKO, hii ni kwetu ya Wasafi TV na tumeweza kumalizana na mkuu wa shule, lakini tuweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu na mwalimu wa darasa wa Rashid Salum ambaye anasoma katika shule hii ya Itungi Sekondari. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu kwake, lakini kikubwa zaidi anasimama pia kama mzazi kwa Rashid Salum. Uelewa wa Rashid katika hali yake ya ulemavu ambayo yuko nao ikoje anapokuwa darasani?
Mimi naitwa Madam Koloa, ni mwalimu wa Tungi Sekondari, ni mwalimu wa darasa wa Rashid Salum. Kwa kweli uelewa wa Rashid Salum ni mzuri darasani. Anahudhuria masomo kama kawaida, sema tu ana changamoto kidogo za maisha yake. Yes.
Si vibaya tukaweza kuzitambua hizo changamoto, inawezekana kwa namna moja ama nyingine zinamuathiri kwa upande wa elimu.
Rashid Salum changamoto kubwa inayomwathiri ni mlemavu wa mikono na miguu. Changamoto nyingine ni maisha kwa upande wa nyumbani. Kwamba nyumbani kuna changamoto ya maisha, kuna wakati anakuja shuleni amechelewa, ukimuuliza anakwambia hajapata chochote kitu cha kuweka tumboni. Kuna wakati mwingine haji kabisa. Anakwambia amepata mlo mara moja, amepata jana usiku, kwa hiyo asubuhi hawezi kuamka akaamkia shuleni.
Lakini tukimwangalia magongo ambayo anayatumia kwa sasa sio yale ambayo alikuwa akiyatumia awali. Mliwezaje kujiorganize kwa pamoja mkasema acha tumsaidie kwa upande wa magongo tu at least yaweze kumsaidia kuja shule?
Mimi kama mwalimu wa darasa alikuja akaniambia, alikuwa mtoro, nikaenda nikamuuliza kwa nini hauji shule, akaniambia ana changamoto, magongo yake yamevunjika. Kwa hiyo hata siku hiyo alivyokuja alikuwa magongo yake yalikuwa yameungwa na waya. Akasema hakuja shule kwa sababu magongo yalikuwa yamevunjika, kwa hiyo baba yake akatafuta waya akamuungia ndo akaja shule. Mimi nilipoliona hilo nikaenda nikamripoti kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule akaniambia ni organize walimu wote waweze kumchangia tuweze kupata pesa ya kununua ile magongo. Tulifanikiwa tukamnunulia magongo, ndio hayo anayotumia mpaka sasa.
Na uhudhuriaji wake wa sasa ukoje mara baada ya kuweza kupata magongo ambayo yanamwezesha kutoka nyumbani kuja shuleni kwa ajili ya kupata elimu?
Baada ya kupata magongo, saizi Rashidi amekuwa sio mtoro kama ilivyokuwa mwanzo. Saizi changamoto inayomfanya anakuwa mtoro wa rejareja ni hayo mazingira ya kimaisha nyumbani.
Unapokuwa darasani unamfundisha yeye pamoja na wenziwe, ushirikiano wake yeye na wenziwe ukoje?
Siku akija akapata yale mahitaji yake unamkuta anashiriki kama kawaida kama watoto wengine. Lakini kuna wakati mwingine unakuta labda hajala toka jana usiku, asubuhi ameamka na njaa, unaweza kuwa unafundisha yeye amelala. Lakini unakuwa haumlaumu kwa sababu unajua changamoto yake ni nini. Ni shida ambazo zinazomkabili.
Okay. Sasa tukikupa nafasi ya kuweza kumzungumzia Rashid, licha ya kwamba ni mlemavu na anajitahidi kupata elimu, japokuwa tulisikia fununu kwamba shule aliweza kujileta mwenyewe, lina ukweli gani hili?
Hiyo ni kweli. Rashid wakati anakuja kuripoti shule baada ya kuchaguliwa Tungi Sekondari hakuweza kuja na wazazi. Mara ya kwanza alikuja na mtu mmoja wakati wanakuja kuchukua fomu, alisema yeye ni ndugu yake, atakuja ni ndugu yake kivipi? Ila alikaa muda mrefu kama wiki tatu baada ya wenzie kuripoti shuleni, akawa hajafika shuleni. Siku hiyo akaja shuleni, akawa akavaa nguo za nyumbani, akaja akamwambia mwalimu msajili, nimekuja kujisajili mwenyewe kwa sababu mzazi wangu hana uwezo. Kwa hiyo alikuja bila daftari, bila kalamu. Mwalimu msajili ndo akajitolea kumnunulia madaftari, akaingia darasani. Kwa hiyo tukamruhusu asome bila uniform mpaka tutakapompatia uniform.
Na upatikanaji wake wa vifaa vile vya shule kama hivyo uniform, madaftari kwa wakati husika, ni shule ndio ambayo inasimamia ama mzazi wake ambaye anakaa naye ndio ambaye anasimamia?
Mpaka sasa ni wazazi wake wanasaidia. Mzazi wake tunaweza tukasema, kwa sababu yeye anasema mamake alishafariki, anakaa na babake.
Na babake alishawahi kuja labda kuulizia maendeleo ya Rashid katika masomo yapoje?
Kama mwalimu wa darasa, hata babake mzazi sifahamu, hajai kufika. Huwa anajiendesha mwenyewe, nawasiliana naye mwenyewe, hajaja shule ananiambia yeye mwenyewe, ana shida gani ananiambia yeye. Sio mzazi.
Kuna shule nyingi ambazo zimejengwa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo ulemavu wa viungo mbalimbali. Rashid tunamwona anasoma katika shule ambayo ni ya mjumuisho, sawa? Kama mwalimu wake wa darasa, na unatamani siku moja ungeona anasoma katika zile shule ili aweze kupata yale mahitaji ambayo wenziwe wanayapata kule?
Yes, ningetamani iwe hivyo. Ila nafikiri kutoka huku chini, kwa sababu wale huwa wanasajiliwa toka huku primary. Nafikiri Rashid sijui kilitokea nini ya kusajiliwa kupelekwa kwenye zile shule, kuingizwa kwenye ile kundi la watoto wenye uhitaji maalum.
Na vipi kwa upande wa miundombinu ya shule, ni rafiki na yeye?
Yeah, kulingana na ulemavu wake ni rafiki, haimsumbui.
Si vibaya sasa ukaweza kutuambia, ukiwa wewe ni mwalimu wa darasa unayajua mengi sana kutoka kwa Rashid, unaweza kutuambia ni mahitaji yapi ambayo anayahitaji kwa sasa hivi?
Yes, Rashid ana uhitaji, tukianzia kwenye mwili wake. Rashid anahitaji magongo ambayo ni imara zaidi, kwa sababu magongo ambayo anatumia ni magongo haya ya tunaweza tukaita special. Kwa hiyo yale huwa yanamuumiza, kwa sababu Rashid ni mtu mzima sasa, ana uzito. Kwa hiyo unakuta anatumia muda mfupi yanaanza kupoteza ubora wake. Kwa hiyo huwa yanamuumiza. Kwa hiyo tunaomba kama una uwezekano atengenezewe magongo ambayo ni imara kulingana na uzito wake.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Na kama ambavyo nilikuambia kwamba tuweze kupata muda ama wasaa kuweza kuzungumza mawili matatu na Rashid Salum. Rashid Salum mwenyewe ndio huyu ambaye tumeweza kuelezewa kinaga ubaga na mkuu wa shule, lakini mwalimu wake wa darasa, baba mzazi, ameweza kuyazungumza mengi kwa niaba yake pia. Wakati nazungumza na mwalimu, mwalimu ameniambia kwamba shule unaenda siku moja moja sana. Kwa nini?
Hamna, siendi siku moja moja. Sometime unajua magongo haya yanakuwa mabovu, yanaharibika, sasa inabidi nibaki nyumbani, haina jinsi. Unaona, ndio hivyo yani.
Baba anakusaidiaje kuweza kuhakikisha unafika shule kwa wakati, uweze kupata elimu na unarudi nyumbani na mahitaji yako yanapatikana kama kawaida?
Baba yeye ananisaidia muda mwingine ndo kama hivyo, kuniamsha asubuhi mapema, ananiambia nijiandae niende shule, na mimi nazingatia.
Kwa unaahidi baba hautamwangusha kwenye masomo.
Ya, sitomwangusha, naahidi hivyo.
Hebu tuambie yale magumu ambayo unakutana nayo unapokuwa katika mazingira ya shule.
Magumu yapo mengi. Muda mwingine shule ndo kama hivyo yani, watu yani watoto kunichokoza chokoza, kuchukua magongo yangu yani kutembelea nayo. Ya, mwenyewe nakuwa sipendi yani.
Na unajaribu kuambia ama ni vipi?
Nawaambia ila unajua tena vijana yani wanakuwa kama wanachukulia utani yani. Sasa mimi hawajui kama mwenyewe
Kila mtu ana ndoto zake Rashid, na wewe uko kidato cha pili sasa hivi, unatamani siku moja uweze kuona ndoto zako zinakamilika. Ni zipi kwanza?
mimi ndoto zangu ni kufika mbali kwenye elimu yani.
Wapi mbali hapo wapi? Kuna mtu anatamani kuwa rais, kuna mtu anatamani kuwa waziri au mwanasiasa,
Mimi nataka niwe mfanya biashara.
mfanyabiashara mkubwa,
Yeah.
uheshimike mjini hapa.
Yeah.
Sasa hayo yote mimi nikwambie kwamba ukitilia mkazo kwenye elimu utafanikiwa. Wakati nazungumza na baba alisema kwamba upatikanaji wa huduma zako muhimu ni changamoto. Kuna muda unaweza ukatoka shule na ukakuta nyumbani hakuna kitu kabisa, unajisikiaje?
Ndio hivyo hivyo, mwenyewe naelewa hali ya nyumbani, unaona. Naelewa nyumbani, inabidi ulizike tu.
Nikikuangalia una ulemavu wa mguu, lakini hata mkono wako mmoja, vidole vyako hivyo, unaandikaje unapokuwa darasani?
Mimi natumia shoto. Yeah.
Labda tuweze kujua ama tuweze kuona kile ambacho anakizungumza Rashid ni cha kweli. Hebu tuandike kidogo tuweze kuamini. Acha tuweze kushuhudia kile ambacho anakizungumza Rashid kwamba anatumia mashoto. Na hizi hati ni za kwako ama unaandikiwa?
Anaandika.
Mbona una hati za kike hivi Rashid?
Kawaida.
Si mwandiko wa kike huu kabisa jamani.
Kawaida tu.
Tuandike tuweze kushuhudia. Tunaandika na tunapewa definition ya biology hapa. Rashid huyo Mwingereza wetu safi kabisa kutoka maeneo ya Kigamboni huko. Ehe, biology is a branch. Ehe, tutasomewa. Mimi acha ninyamaze kwa kweli. Acha tu ninyamaze, hata tusomee mwenyewe anachokiandika. Haya, acha tusomewe kilichoandikwa na tupewe maana yake pia.
Anasema biology is the branch of science which deals in study of living things or living organism.
Awali ulituambia kwamba changamoto kubwa ni magongo ambayo unakuwa unayatumia. Unamwambiaje ama kuna mahitaji yapi mengine ambayo unayahitaji?
Kama alivyoongea baba pale, mimi kikubwa nataka mguu. Mguu. Yaani si mguu, yani ingekuwa rahisi kwangu, yani itanirahisishia kwenda shule pale kama hivyo. Sio kuliko kuwa na magongo ya kupanda vilima, ushuke, sometime unachoka.
Na yanakuathiri vipi kuweza kuto kufika shule kwa wakati ama?
Ya muda mwingine na sometime anachelewa shule kutokana na kwa siwezi kusema labda nikazane, labda kukazana na kwa siwezi, anaumiza. Ya
Mbali na mguu, kitu kipi ambacho kingine ambacho unakihitaji Rashid?
mguu.
Ni mguu tu.
Chengine nachohitaji, yani labda hicho nifanye labda kitaniendeleza labda kwenye shughuli ndogo ndogo, yani bajaji.
Bajaji.
Yeah.
Rashid, unahitaji mguu lakini pia unahitaji bajaji.
Yeah, bajaji.
Nilichokipenda mimi kwa Rashid, anazungumza huku ana smile. Sio kwamba ana matatizo lakini ukamkuta amenuna ameweka 11 usoni, hapana, anatabasamu muda wote.
Yeah.
Ndio uko hivyo. Matatizo umeamua kuyakubali na kujikubali the way jinsi ulivyo, si ndio?
Yeah, unabidi ukubaliane nayo tu.
Asante. Mimi nikushukuru sana na nikutakie masomo mema na usiache kusoma ili siku moja uweze kutimiza ndoto ambazo zipo mbele yako.
Yeah, najitahidi.
Asante sana. Nikwambie kwamba ndivyo ambavyo tunakamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo kutoka maeneo ya Kigamboni Magogoni. Tuliweza kuja kuzungumza na familia ya Rashid Salum kuweza kujua mambo mengi ambayo yanamkuta kijana huyu. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwalimu wake wa darasa, lakini pia mkuu wa shule ambayo anasoma Tungi Sekondari.
Mbeleko ndani ya kwetu.